بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, ndugu zangu katika imani pamoja na wasikilizaji kwa jumla na watazamaji wa vipindi vyetu hivi vya somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu, tupo katika sehemu ya Qur'ani na leo biidhnillah katika kidato hiki cha pili tutaanza kama tulivyoahidi kuziangazia zile sura zilizoteuliwa katika kidato hichi kwa kuangalia tafsiri pamoja na mafunzo mbalimbali au maelezo mafupi ya hizo sura na mafunzo mbalimbali yanayopatikana katika sura hizo. Tukianza na sura ya 106 katika mfululizo au mpangilio wa sura katika msahafu, sura ya 106 ambayo ni Suratul Quraish. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, liilafi quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Liilafi Quraish, ili kuwafanya makuraishi waendelee. Ilafihim rihlata ash-shitai was-saif, waendelee na safari zao za wakati wa kusi kwenda Yemen na wakati wa kaskazi kwenda Sham. Falyabudu rabba hadha albayt, basi na wamwabudu bwana wa nyumba hii, nyumba hii ya Alkaaba. Alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf, ambaye anawalisha wakati Waarabu wenzao wamo katika njaa na anawapa amani wakati wenzao wamo katika hofu. Hii ndio tafsiri ya sura hii ya Suratul Quraish. Maelezo mafupi juu ya sura hii ni kwamba jina la sura hii ambayo imeitwa kwa Suratul Quraish limepatikana katika aya ya kwanza Quraish. Kwa ile aya ya kwanza ndipo ikapatikana hili la sura hii ambayo ni Suratu Quraish. Sura hii kama tulivyosema ni sura ya 106 na ni ya 29 kushuka katika kipindi cha utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wakati alipokuwa katika mji wa Makka. Kuwepo Al-Kaaba katika mji wa Makka ilikuwa ni neema kubwa sana kwa wakazi wa mji ule. Al-Kaaba kwa kipindi kile ilijulikana kwa Waarabu wote Tangu zama za Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, na ilikuwa ikijulikana Al-Kaaba kuwa ni mahala patakatifu mno pa kufanyia ibada, hususan ibada za hija. Sasa hawa Makuraish ambalo ndo kabila lililochukua dhima ya kuweka ulinzi na kutoa huduma mbalimbali kwa mahujaji waliokuwa wanakuja katika ile Al-Kaaba kwa ajili ya kufanya ibada ya hija. Kutokana na hayo au dhima hiyo ya ulinzi na kutoa huduma mbalimbali, kabila hili la Makuraish waliweza kujipatia umaarufu na heshima kubwa kwa jamii kubwa ya Waarabu na watu wengine wa wakati ule. Kwa nafasi yao hiyo ya ulinzi wa Al-Kaaba na utoaji wa huduma kwa mahujaji, kabila hili la Quraysh waliheshimiwa sana na kutukuzwa na makabila yote katika bara la Arab. Ndugu wapenzi watazamaji, si tu kwamba waliishi kwa amani Makuraish katika ule mji wa Maka, bali vile vile popote walipokuwa wakipita hakukuwa na mtu wala kabila lolote lililokuwa likiwagusa kwa aina yoyote ya ubaya au shari ya aina yoyote. Kwa heshima hii na utukufu huu ulizidi maradufu, hasa pale lilipotokea tukio la kuangamizwa kwa Abraha pamoja na lile jeshi lake la ndovu. Alikuwepo mfalme Abraha ambaye alikuwa na dhamira mbaya chafu ya kutaka kwenda kubomoa ile Al-Kaaba. Baada ya kuangamizwa huyu Abraha na jeshi lake, hili kabila la Kikureish lilizidi kupata heshima na utukufu maradufu zaidi ya ule waliokuwa nao kabla ya kuangamizwa kwa huyu Abraha. Kwa mantiki hiyo sasa, japo palikuwa na maharamia waliokuwa wakivamia misafara ya kibiashara, hawa Makureishi hawakuathirika kwa namna yoyote ile. Waliweza kwenda kaskazini na kusini kufanya biashara kwa amani kabisa bila kubughudhiwa na mtu yoyote. Hivyo basi Makureishi waliweza kutajirika mno na kuwa na vyakula vya kutosha kutokana na misafara yao ya kibiashara, wakati makabila mengine yalikuwa katika hali ya hofu na njaa na kila aina ya matatizo. Baada ya maelezo haya mafupi, tunapata mafundisho au mafunzo yafuatayo. Hapa Makuraishi wanakumbushwa katika sura hii kwamba heshima walionayo ambayo iliwaletea amani na utajiri mkubwa haijatokana na kitu kingine isipokuwa imetokana na Al-Kaaba ambayo wanaijua vema kuwa ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hawana budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwabudu ipasavyo na kumwamini kwa dhati kabisa na kumtii mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuja na ujumbe wa Uislamu. Ujumbe wa sura hii hauishii tu kwa Makuraish, bali kwa walimwengu wote, kwa neema zote zilizomzunguka binadamu yoyote yule ajue kwamba zimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yanasisitizwa katika Suratul Rahman. Allah Subhanahu wa Ta'ala pale anaposema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mnaikanusha kuwa si neema yake? Ka Suratul Rahman ambayo ni sura 55 aya ya 77.
Swali hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala kipitia ile Qur'ani utakuta amelirudia takriban mara 31 ili kuweka bayana kwa neema zote zilizomzunguka binadamu zimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi kila binadamu ambaye ana akili timamu, ana busara, hana budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizotunukiwa kutoka kwake, na hivyo anapaswa amwabudu kisawasawa. Tutaweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo kwa kufuata muongozo wake ambao ni Qur'an pamoja na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wapenzi watazamaji, wapenzi wasikilizaji na wanafunzi mnaotufuatilia, hususan wale wa kidato cha pili, baada ya maelezo haya mafupi, hembu tuangalie mafunzo kwa muktasari yanayopatikana katika sura hii ya Suratul Quraysh. Tunasema kutokana na sura hii tunajifunza mambo yafuatayo. Kwanza, neema zote zilizotuzunguka zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwe ni mali, iwe ni watoto, iwe ni vipando, kila aina ya neema, vyote hivi vinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Funzo la pili, amani tulionayo, usalama tulionao na ustawi wa kweli hupatikana kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili tupate amani ya kweli, ili tupate usalama wa kweli na ili tupate ustawi wa kweli, hatuna budi kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, amani na ustawi wa Makka ulipatikana kutokana na dua ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, ambaye kwa kumtii Mola wake aliacha familia yake mahala pakavu na papweke mno, pasipo na msaada wowote wa kibinadamu. Wakati anatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuiacha familia yake pale sehemu ambapo ni pakavu, papweke, pana shida mbalimbali, Nabiullahi Ibrahim akaomba dua ifuatayo: Ewe Mola wetu, hakika mimi nimewaweka baadhi ya kizazi changu, mwanangu Ismail na mama yake Hajar, katika bonde hili la Makka lisilokuwa na mimea yoyote katika nyumba yako takatifu. Mola wangu, wajalie wawe wasimamishaji wa sala na ujalie nyoyo za watu zielekee kwao na uwaruzuku matunda ili wapate kushukuru. Haya yanapatikana katika sura ya 14 aya ya 37. Funzo lingine kwa muktasari la tatu ni kwamba mahusiano, maingiliano na mawasiliano baina ya mataifa katika nyanja mbalimbali za kijamii ni katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona katika maelezo ya sura hii. Kwa kumalizia, ndugu zangu, ningependa katika kuimarisha maarifa, kukazia maarifa yetu na kuweza kutafakari kwa kina kuhusu ujumbe wa sura hii, ndugu yangu mwanafunzi wa kidato cha pili, hembu jiulize maswali yafuatayo. Ni mafunzo gani makuu yanayotokana na Suratu Quraysh? Na jambo la pili, kwa kurejelea historia, onyesha mahusiano ya kabila la Quraishi na nyumba tukufu ya Al-Kaaba. Baada ya hapo, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutuhifadhi, aweze kutukutanisha tena katika vipindi vinavyofuata kwa kuangazia sura mbalimbali zilizoteuliwa katika kidato hiki cha pili, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie ziwe na faida katika umma wa Kiislamu.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.